Jina langu mimi naitwa Njenga Mungai, nilikuwa mbunge wa Molo miaka mingi na mpaka wa sasa mimi ni mwanasiasa na mimi ni chairman wa chama cha Jubilee katika wing ya wazee, na siwezi kuona taifa linaenda vile linaenda alafu ninyamaze. Nikiwa nikinyamaza na mimi ni mzee, nitakuwa nimesaidia vijana na nini? Nitakuwa nimesaidia wale wako chini yangu na nini? Ndio nikasema nitasema na ninyi leo, waandishi wa habari, niwaambieni hii vita iko Mount Kenya, hiyo vita ni vita mbaya, ina udhulumu mwingi sana, na wanafikiri wanamdhulumu Gachagua, lakini hawamdhulumu Gachagua, wanawadhulumu wananchi watukufu wote, kwa sababu wanapopigana na pahali pana vita hakuna maendeleo yanaweza kuja huko, hata kama ni waziri wa serikali ama county commissioner tumwe huko na rais, akikuta ni vita tu mnapigana, maendeleo wanaenda na pesa ile walipewa. Wanasema mpaka mtakaposikizana ndipo tutarusha ndisha neno hapa. Kwa hivyo mjue ya kwamba hata nyinyi ingawa ni watu wa Kenya Kwanza government na watu wa chama cha UDA, wakati level ambayo mmefika members of parliament, they are national leaders, ni viongozi wa kitaifa, na hamwezi kutuambia mtwangane, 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 kwa sababu tunaona mnaharibu taifa. Hamharibu Mount Kenya na hamharibu chama cha UDA, mnaharibu taifa. Vita hivyo vyenu si vita vizuri. Juzi wakati rais alikuwa ndani ya kanisa alisema huu si wakati wa kupigana wa viongozi wa Mount Kenya, ni viongozi wa muungane, tufanye maendeleo. 2027 iko mbali, na hata akasema ni miaka 3, na mkianza vita sasa hakuna maendeleo mtawafanyia wananchi. Kwa hivyo tunasema ni asante kwa rais kwa sababu amewapatia mawaidha, lakini hamtaki kusikiza. Kuna aliye mna ile kazi ambayo sijui ni nani amewatuma, muende mkamaliza Gachagua. Nataka kuambieni watu wa Mount Kenya, hiyo desturi ambayo mmejipangia na mliipanga tangu zamani, ndio hiyo hiyo tu kitendo mlichomfanyia Uhuru, mkaungana mkiongozwa na Gachagua. Na Gachagua hakujua chuma yake iko jikoni inakaa moto, na yeye ang'olewe. Nani sasa ameonyeshwa fimbo? Nani analia usiku na mchana? Si ni Gachagua? Kwa nini hakuona wakati alikuwa anamfanya Uhuru hivyo? Watu wa Mount Kenya, ni mpango mmepangiwa, mumalizane wenyewe, mpoteze wakati wenu wa kufanya siasa, miaka ikwishe, siasa ile ingine iingie, hamujajipanga, muwe muone mmeshindwa tena. Democracy is about the number. Yaani demokrasia ni uwe na watu wengi, na Mungu amewapatia watu wengi. Mkiungana watu wengine wa makabila mengine kama vile Wakamba, Wakisii, Wajaluo, nani nani, hata Wakalenjin, bado mna namba kubwa, mnataka muongezwe kitu kidogo ndio muone mumepeana urais pahali mnaupeana. Na mimi nataka kuonya wa Kenya, sitaki kuwaonya kwa sababu wanaweza kuniuliza unatuonya ukiwa nani, lakini nataka kuwaletea mchango wangu katika fikira za uongozi wa Mount Kenya. Si lazima tuwe na rais ametoka rais Mount Kenya. Pea mtu mwingine rais, lakini ajue ni kura yenu imefanya kazi, na mkae chini na hawa muelewane, msaidie Kenya, si kwenda kufanya kazi vile mnafanya sasa. Kwa hivyo mi naomba ninyi tafadhali mjue ya kwamba mna kazi ngumu na kazi hiyo ni ya muhimu, na kama mnataka kuponyesha huu ugonjwa ambao umeingia Kenya wa siasa, lazima mjue ya kwamba Kenya ni taifa linaloongozwa na siasa, na likiwa linaongozwa na siasa, lazima mjiulize gari ya kupeleka nyinyi kwa siasa mpaka kwa uongozi ni gari gani? Hapana kanisa yenu ya Catholic, hapana kanisa yenu ya PCEA, hapana kanisa yenu ya Anglican, hapana kanisa hiyo ya Independent, hapana kanisa yenu ya AIC au makanisa mengine hata Full Gospel. Hakuna gari ambayo itawapeleka katika uongozi wa nchi, wa taifa, wa hapa ulimwengu. Ni chama cha upinzani, ni chama cha siasa.
Muwe na chama cha siasa, muingie kwa hiyo gari na muingie na makabila yale mengine, na muone mtachukua uongozi wa taifa hili, muweze kuibadilisha Kenya na muweze kuongoza Kenya kwa njia nzuri, ndio maslahi ya wananchi iweze kufikiriwa. Na ninyi wananchi, mimi naambia ninyi, mambo hii ya kuchotoa kuchotoa kuchotoa, mimi najua umaskini kitu kibaya, na kuna umaskini mwingi sana hapa. Mtu anaweza kuchukua ya kuchotewa kwa sababu hajui atakula nini hata jioni, lakini mwenye kuleta hiyo ya kuchotea ndio mwangamize mwananchi awe maskini maisha. Ujue pia kuna siku zako. Msiumize wananchi na kuwachotea kuwachotea, hii si mzuri. Nataka muangalie kabisa wana Kenya Kwanza government. Kama rais alisema muungane ndio mpeleke maendeleo, watu wa Mount Kenya mnyamaze. Wacha kutuambia mnataka Kindiki. Ninyi wasangapi kusema ni Kindiki mnataka? Kwani Kindiki atachaguliwa na kura 48 au 79 hizi za wabunge na maseneta? Kindiki atachaguliwa na mamilioni ya watu wa Meru, Mount Kenya yote, wapi Kenya mzima atachaguliwa huko. Msimfurahishe Kindiki na miaka 3. Sasa ingine hata afika miaka 3, kutatokea jamba ingine aambiwa hata hii mtu ni mbaya, aondolewe. Na ile ile fimbo tu mlitumiwa kwa Uhuru, mkaitumiwa kwa Gachagua, na sasa itakuja kwa Kindiki. Kwa hiyo siasa aina hiyo muache. Tufanye siasa ambayo inaweza kuwafaidi wananchi wa Mount Kenya na iwafaidi wa Kenya kwa jumla. Kimani Ichung'wah, kuna kandege kadogo sana kanaitwa na Wakikuyu kanyoni ga kanywaji. Haka kadege kakienda karukaruche mabawa yake kwa maji iliyotulia kwa barabara au kwa karai, kanasema kana swim katika Indian Ocean. Wewe na kufananisha na kale kadege kadogo sana, wewe hujui unafanya nini, na usiwe mtu wa kutumiwa. Hapa tulikuwa na kina Chotara, tulikuwa na kina nani, tulikuwa na kina nani, walienda wapi? Hapa tuliona vita ya Njojo na Moi na Kibaki. Dakika ya mwisho walifanya nini? Ni afadhali hata Moi aliyewaambia wananchi wote, mimi nina imani na Kibaki. Njojo akamuondokea Kibaki, na Kibaki akawa rais